Karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Pole na msiba. Jana tulikuwa bize na wageni, ndio maana hatukuweza kuhudhuria mazishi.
Najua kama mlikuwa na wageni. Kwa hiyo wala msijali. Ondoeni shaka kabisa.
Na Winnie anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Yupo ndani na mama yake.
Poleni sana. Mungu atamtia nguvu, atakuwa sawa inshallah.
Naam.
Duniani Mungu akilipanga hawezi kulipangua mtu.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Kingu, nilizani utaondoka na bibi zako.
Niondoke na shule je?
Si utasomea huko huko vijijini?
Ah we, siwezi kuondoka. Ba mdogo Biliva aliniambia shule za vijijini ziko mbali, unatembea mpaka hadi unachoka.
Na sio shule tu, mpaka maji na kuni, vyote viko mbali. Kwa ninavyokujua wewe, wiki moja tu utalilia kurudi mjini.
Ataweza bwana. Mbona sisi tumekulia vijijini na mpaka sasa tupo.
Fina, hemu acha kumtisha mwenzio.
Simtishi, huo ndo uhalisia.
Mshikaji wangu, sisi ni wanaume. Kambi popote pale, haijalishi ni mjini au vijijini, kikubwa ni mikazo tu.
Unyama bro, popote kambi tunaishi.
45 au sio?
Unavyoongea sasa, utasema una ubavu.
Hivi mbona tangu nimerudi unanishambulia kiasi hiki? Mama timu pinzani vipi?
Jamani. Wakati wa kula iruhusiwi kuongea.
Baby, mimi naona bora uishie tu hapa. Ngoja nifike nyumbani nikachukue mabegi kisha nitakuja.
Kwa hiyo upo serious kweli kuhusu kuja kukaa nyumbani kwangu mwezi huu mzima?
Ndiyo, au hutaki?
Sio kama sitaki. Nilikuwa ninahofia tu, pengine labda unaweza ukabadili mawazo yako.
Hapana, mimi msimamo wangu bado ni ule ule. Wewe tangulia nyumbani na mimi ngoja nikachukue mabegi kisha nitakuja.
Basi sawa. Utanikuta nyumbani.
Oh, no, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi.
Bye.
Mimi na wewe, mimi na wewe. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani ningekusamini tangu mwanzo. Hisia za penzi lako zinanitesa mimi. Kwa upole wako, ucheshi wako na farijika moyoni mwangu. Sogea karibu yangu, utambue.
Hivi wewe, kwa nini hauko makini na kazi yako? Toka lini mlinzi akamsimamisha bosi wake getini ndani ya masaa 10?
Walaula wala kwata. Madam, masaa 10 wakati hata dakika 5 hazijafika.
Kumbe unajua dakika 5 hazijafika. Haya, ulikuwa wapi kunifungulia geti?
Nilijua mama auza mboga mboga kwa sababu wao ndo wanakuja sana kugonga mageti hapa. Dakika za mwisho ukifungua hakuna cha maana wanachokiongea, watakwambia tuna spinachi, mchicha. Alikuja wa kwanza nikamfungulia. Nikasema huyu wa pili lazima nimchomeshe mahindi. Kwa hiyo bosi wangu, I'm sorry. I'm so sorry.
Eti wa mama auza mboga. Nipishe huko. Na ole wako, next time mchomeshe mahindi hivi, utanitambua mimi nani? Fala wewe.
Bosi utakuwa wewe. Mtu namba yangu unayo, kwa nini usinipigie simu? Kipara mimi nakuja nikakufungulia geti. Masalio ya kuwapigia wanaume mnayo, masalio ya kuwapigia wafanyakazi wenu wa ndani hamna. Si uchizi huo? Sasa nilikufanyia kusudi. Eti tajiri, wewe una utajiri gani? Una ubosi gani? Nyumba zenyewe za ulisi. Bosi mimi ninatengeneza gorofa sasa hivi lipo kwenye linta. Nipo kwenye kuongea Kiingereza sasa hivi. Finishing. Huko unasikia kenchi, tiles, wewe mna nini? Kanyi matajiri basi mngeweka geti la aluminium. Geti lenyewe la mabati ukijikata muda wote tumesema na tetanasi. Na nitaacha kazi hapa. Mimi sio maskini mnavyofikiria. Mbwa nyinyi wote.
Babe, umerudi?
Wenzio night dress wanavaa usiku, tena muda wa kulala. Lakini cha ajabu wewe umeligeuza kuwa vazi la mchana.
Vipi? Umelipenda? Alafu mbona ulikimya sijajarudi?
Siku nyingine usirudie kumuita hivyo mpenzi wangu. Sitokusamehe. Anaitwa Hawa kama ulikuwa hujui. Lakini mimi huwa ninapenda kumuita sweet mami. Halafu hiyo mikogo yako kawafanyie watu wengine. Mimi sidanganyiki.
Kwani yule mwanamke amenizidi nini? Kama ni uzuri bado hajanifikia. Nimemzidi kwa kila kitu.
Amekuzidi kila kitu. Unajikuta keki wakati hata nusu ya uzuri wake hujaufikia.
Hakuna mwanaume aliye kunikataa. Believe. Unajikuta mgumu eh? Tutaona kama ndani ya huu mwezi mzima utatoboa.
Vipi? Kuna nini? Maana umenipigia simu na kuniambia nije haraka.
Yeah. Si unaona najiandaa kutoka.
Ndiyo naona, lakini ndo sijajua hii safari mpaka wapi.
Naenda kwa shemeji yako Believe. Kwani Shemu Abi hajakwambia kinachoendelea?
Hapana. Kuna shida gani?
Shoga yangu, wale wageni waliokuja si wamemletea Believe mwanamke, eti wanasema ni mchumba wake. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, nimewacha huko.
Mbona mimi sina hizo taarifa? Na kama unavyomjua Abi, sio mtu wa kuongea mambo ya watu kabisa.
Basi ndio hivyo. Huyo mwanamke amesema atakaa pale ndani ya mwezi mmoja. Hivyo na mimi ndo nafungasha mabegi yangu hapa nielekee huko.
Ina maana umwamini Believe?
Hapana, namuamini. Lakini si unajua mahusiano yetu bado hajasimama imara. Nikisema nimwache Believe pamoja na yule mwanamke ndani ya mwezi mzima, huoni kama Believe hisia zake zitahamia kwa yule mwanamke?
Hilo nalo neno. Na mimi sina kipingamizi. Umeshakuwa mtu mzima sasa. Nenda kapiganie penzi lako.
Asante kwa kunielewa kipenzi.
Usijali. Safari hii na imani utampata anayekupenda. Pia tumia nafasi hii kumjua Believe vizuri. Uwe na siku njema mdogo wangu.
Shukrani. Naomba basi nisaidie kubeba hii.
Vipi wafiwa wanaendeleaje?
Wapo tu, nimewaacha hao huko.
Hivi mtaweza kumhudumia yule dada kweli? Kwa sababu amefanyiwa operation. Anahitajika kuwa na uangalizi wa juu sana.
Mama yake yuko pale nyumbani. Naenda namuuguza mpaka atapokuwa sawa.
Hapo sawa.
Vipi? Kuna kesi unafuatilia?
Ndiyo, kuna kesi nafuatilia. Tena bora ulivyokuja. Kuna kitu nataka unisaidie hapa kuhusu hii kesi.
Hivi huyu kuna kipindi atachaga hii tabia ya kulala muda wa kazi kweli?
Kipala. Kipala. Wewe.
Madam, ndo naingia hii. Mambo ya mabegi ya.
Wewe kazi yako sikulala tu hapa. Mpaka unasahau kufunga geti.
Amna madam. Niliacha geti wazi kidogo nipate ka upepo. Ndio maana nikaacha wazi. Si unajua tena mambo ya carbon dioxide na nitrogen oxygen.
Em, tuachane na hayo bwana. Mimi natoka. Na sitokuwepo hapa ndani ya siku kadhaa. Hivyo umakini unahitajika sana. Na ikitokea lolote lile, basi wewe ndio utakayehusika.
Lakini mbona ni ghafla sana madam? Kuna tatizo?
Wewe, mengine hayakuhusu. Cha umuhimu ni kuwa makini na sio kulalalala tu kama ulivyolala huko wakati geti halijafungwa.
Sawa madam. Nitakuwa makini na geti.
Sio nasema tu, ndio wewe makini kweli.
Sawa. Huyu madam anaenda wapi? Na maana kuanzia sasa hivi mimi ndo nitakuwa father house. Kuanzia leo nashinda sebleni na check movie. Getini hapa natafuta kijana yoyote kwa mwezi nikimlipa 60,000 nikitoa kwenye gorofa pale anakuwa analinda hapa. Safi sana.
Hii ndio faida ya kuja kwa matajiri bwana. Mwana misukari imezagaazagaa tu huku na kule. Michapati kama hivyo nini. Lao. Sio uswahilini unakaa. Yaani ukiamka kiandazi kimoja. Huku ukiamka unakutana na bonge la kiporo limevimba tia. Maisha si ndo haya? Kumbe ni wewe. Afadhali.
Mama, kwa nini unaiba kwa watu?
Kwani unaibaga kwa nani? Eh? Hebu kaa kimya huko. Mimi sinafanya hivi kwa ajili yetu. Chochote tutakachokipata hapa ni faida yetu sisi wawili, mimi na wewe.
Mama, ni faida gani hiyo unayozungumzia? Hebu jiulize, kama Tashi au kaka yake wangekukuta unafanya hivi, hivi unadhani wangekuchukuliaje mama?
Shida ni nini wewe? Mbona anakutoka sana? Kama ni sukari, si hapa misukari kibao. Eh? Hichi kisukari kidogo nilichochukua mimi kitawatia hasara gani?
Hata kama mama, wizi ni wizi tu. Iwe umechukua 100 au 10,000 bado ni wizi vile vile.
Eh. Nakuona. Sasa hivi ushaanza kujiona wewe Slay Queen sasa. Malikia wa hapa ndani, si ndio? Sasa nisikilize nikukumbushe mipaka yako.
Kwa sasa hivi shoga yangu hauna mtoto. Kwa hiyo huna silaha yoyote itakayokufanya ikuweke hapa. Wakati wowote unaweza kufukuzwa hapa ndani. Upo shoga?
Mama, acha kubadilisha mada. Hii tabia sitaki ijirudie tena. Utanitia aibu mama yangu, tafadhali.
Eh? Unanikomesha tena. Siku ile nalibeba lile furushi ulibaki bichwa kama unakula ndizi. Leo unaniita mimi mwizi. Na wakati tukirudi nyumbani kule, wewe ndo mtu wa kwanza kuikongea hii sukari. Mele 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 kwenye kikombe kuu mpaka uhakikishe chini imeganda. Leo unaniita mwizi. Leo kweli wafadhilaka wakundaka. Hii ndio inaitwa ile mzazi hawezi kuua mtoto, lakini mtoto anaweza kuua mzazi. Ndio haya. Nimemleta kwa wema pale tena yeye ashajikuta yeye. Ha! Mimi sukari yao hii hapa wala nishughulishi kwa hii. Sio kweli, hata sirudishi. Niweke vizuri kabisa.
Leo nipo mwenyewe na Believe. Sasa lazima nitumie hii nafasi kuuteka moyo wake. Believe, chakula tayari. Kaja mimi nikafungue.